Masanja Television, we do gospel.
Kama una upako unaweza ukamfufua mtu. Mimi mwenyewe natarajia kumfufua mtu.
Nani huyo?
Mimi hapa Nabii Nyakia natarajia kumfufua mtu kabla sijatwaliwa.
Walisema siku za mwisho kutaibuka na manabii wa uongo. Nabii wa uongo, manabii wa uongo. Ili wewe pia unalizungumziaje na hawa manabii wa uongo? Vipi?
Mungu ameandika matukio mengi ya watu ambao wataibuka duniani siku za mwisho. Alisema watakuwepo waongo, watakuwepo wezi, watakuwepo majambazi, hao wote wapo. Sawa? Kwa hiyo katika jamii lazima waibuke watu wenye wa mambo yote.
Na kwa Watanzania ambao wanashindwa kuamini baadhi ya manabii, yawezekana wanaona ni wao hao ambao walisema wataibuka.
Na ndio maana hawafanikiwi. Ndio maana hawafanikiwi. Ndio maana ukiangalia Tanzania ni maskini, hatufanikiwi kwa sababu hatuwezi kuwa na imani ya kuamini kile kitu ambacho Mungu ametupa sisi wenyewe kama Watanzania. Angalia leo hii Ruge amekuwepo Tanzania, watu walikuwa wanashindwa kumtumia. Ruge amekufa, ndo watu wanaibuka wanalia kwamba huyu amefanya hivi, amefanya hivi. Lakini wangapi wangeinuka wakisema kwamba Ruge yupo anaweza akafanya jambo hili, wakaweza hata wabunge wakaweza kuorganize vitu, wakawa wanamuita Ruge, akawa anakwenda anahamasisha vijana. Leo hii angekuwa amekomboa watu wangapi? Watanzania ni watu wa kusubiri ufe ndo waseme ule uzuri uliokuwa nao. Sasa hivi kuna waigizaji kama akina Jote, hakuna mtu anayeweza kuwatumia. Akina Masanja hakuna mtu ambaye anaweza kuwatumia. Akina Gwajima sasa hivi hawasemwi, si ndio? Akina Kakobe sasa hivi hawasemwi kwamba wamefanya mambo mazuri, lakini wanasubiri ufe ndipo waje wakuseme. Na ndo utaona watakuja hadi nyumbani kwako, wengine watakuja kula tu, wengine watakuja kulia tu.
Unafiki.
Ni unafiki. Tumejaa unafiki, ndio maana tufanikiwi. Yaani mtu anataka amini mtu wa kutoka nje ndo aweze kujua kabisa kwamba huyu mtu anaweza kufanya kitu kwa sababu ni mzungu. Na ndo maana yani tuko huru kibendera, lakini kifikra bado tumetawaliwa.
Kauli nyingi ambazo mara nyingi nilikuwa naziona katika baadhi ya mitandao ya kijamii za manabii wakitabiria mtu au wakifufua mtu au wakimtoa mtu mapepo, huwa wanamrekodi clip na kuisambaza, huwa anazungumzia baadhi ya vitu viwili vitatu. Hiyo inakuwa inawaweka attention baadhi ya Watanzania na kusema kwamba hii inatengenezea mtu kumpa ustaa, na manabii wengi wanataka umaarufu tu katika mitandao. Unazungumziaje pia
Kwa nini Coca-Cola anatangaza soda yake?
promo
Kwa nini anatangaza soda yake?
ili ijulikane,
Kwa nini Uhai anatangaza maji yake?
ili ajulikane?
Yajulikana. Mimi nitashindwaje kufanya kazi, kutangaza kazi ambayo naifanya ili watu wengine walio na shida ya namna ile waje? Hata Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia watu, anawazuia watu wasiende kusema, lakini wale watu walikuwa wanakwenda wanasema. Kwa hiyo kila kazi inatakiwa itangazwe. Yes.
Haileti mantiki mbaya labda kwa watu ambao wanarekodiwa clip, mtu akiombewa, let's say anarekodiwa clip akipiga kelele, na juzi kati hapo niliona clip ya Rose Muhando akiombewa mapepo na ameonekana akizalilishwa pia
Si kwamba kudhalilishwa. Unapoingia katika kanisa, mandate yote iko kwenye ile taasisi. Sawa? Ni sawa na umekwenda kwenye shughuli ya aina yoyote ile, iwe ni harusi. Uweze ukampangia mwenye harusi kwamba sasa bwana, kipande hiki ambacho nimekaa mimi usirushe, rusha kipande hiki huko. Hapana. Tukio lolote lile ambalo mtumishi wa Mungu limefanyika mahala pale, ili mradi tu kwamba asimdhalilishe yule mtu katika baadhi ya maungo, amstili. Si ndio? Tuwe na ethics za kumstili yule mtu. Kwa mfano kama ni mwanamke, uhakikishe kwamba kile kitu anachokionyesha hakionyeshi utupu wake, au mwanaume hakionyeshi utupu wake. Lakini kama tunatangaza bia, kwa nini kazi ya Mungu tusitangaze ambaye anatenda matendo makuu? Yaani tusimame kutangaza bia, kazi ya Mungu tuifiche kwa sababu gani?
vibaya.
Hii haiwezekani. Haiwezekani. Ni kumsaliti Mungu. Mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo.
Okay, tumezungumzia mambo mengi sana Pastor na nabii, na watu wengi wametamani labda kujua huduma yako unapatikana wapi ili aweze kufika hata hapo aweze kutabiriwa.
Mimi niko busy sana kwa sasa, niko busy sana. Huduma yangu iko Nyantila katika wilaya ya Ilala. Eneo moja linaitwa Kitunda. Ya, ukifika pale eneo la Nyantila, ukiuliza kanisa la Jerusalem kwa Nabii Nyakia unaweza ukanipata. Lakini kulingana na ubize na wingi wa watu, huwa napokea watu siku ya Jumanne pamoja na siku ya Jumamosi tu. Hizi siku zingine nakuwa nafanya administrative issues. Yes.
Okay. Neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Neno la mwisho, mimi napenda niwaambie Watanzania wenzangu na Waafrika wote kwa ujumla, tujiamini kwamba tunaweza. Tujiamini kwamba Mungu ametuumba kwa sababu na kwa kusudi maalum. Tujiamini kwamba tunaweza kufanya kitu ambacho hakuna mtu mwingine ambaye alishawahi kukifanya duniani. Mimi huwezi ukanilinganisha na mtu yeyote ile duniani. Mimi ni mimi, nitabaki kuwa mimi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu amenipa nifanye mimi kama mimi, na nitakapokufa hakuna mtu mwingine atakayekuja kuyafanya hapa duniani. Ndio maana tukiingia kwenye DNA, utapata mtu ambaye ana DNA kama yangu duniani. Utampata mtu ana sura Sura kama yangu, lakini hataweza kuwa na DNA kama yangu. Kwa hiyo zile karama na vipawa ambavyo Mungu ametupa, ni wakati wetu Afrika, ni wakati wazungu wanatakiwa waje Afrika, ni wakati Mungu anatakiwa sasa kujidhihirisha katika bara la Afrika, ni wakati ambao Mungu anatakiwa watumie Watanzania waweze kufeel kwamba sasa na sisi Tanzania sasa Mungu ametuletea mtu, Mungu ametuletea watu, badala ya kuangalia akina yule mwigizaji maarufu yule alikuwa anaitwa nani yule, Bill nani yule, Yes, kuna yule mwigizaji mmoja maarufu alikuwa anaigiza sana. Ametuletea kina Masanja. Furahia Joti, furahia Masanja. Kama amekuja Gwajima, furahia Gwajima. Kama amekuja na Binyakia sasa hivi anaona mambo ya ajabu, furahia kwamba sasa siwezi kwenda kwa TB Joshua Nigeria. Nitabaki hapa, nikienda kwa Nabii Nyakia, nitalala chini au atasimama, ataangalia kila kitu katika maisha yangu. Ataangalia, atanielezea kilitokea lini, nani kafanya, yuko wapi, kwa nini kafanya, alifanya saa ngapi hadi saa ngapi. Unajisikiaje kumuona mtu ambaye uko naye ndani ya nyumba moja, ndani ya taifa moja, ndani ya lugha moja, anakueleza kitu halafu una gharama? Wangapi wamelipa milioni 3, milioni 4 kwenda Nigeria kwa TB Joshua? Kama kwa babu watu walienda kwa kikombe tu. Kwa nini? Kwa nini kwetu sisi manabii wanaweka hofu? Ni kwa sababu hawajui neno la Mungu. Yes.
Amen.
Amen.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na nabii wa ajabu ambaye nimezungumza naye baadhi ya vitu viwili vitatu pia, lakini amehusisha swala la Watanzania kutoamini manabii. Wengi wao wanaona nabii huyu, yani kwenye swala la rangi moja wamekuwa hawapeani nguvu, si ndio? Endelea kufuatilia Masanja Television ili kupata update zote bila kusahau kusubscribe, like na kucomment. Asante.
Masanja Television, we do gospel.